Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kuna habari ya kusikitisha sana pande za Kisauni Magogoni Ward ambao ni kijiji cha Kagulo ama mtaa wa Kagulo huko pande za Kisauni ambapo kuna mtoto ambaye aliuliwa kinyama sana, na mtoto huyo basi alirepiwa kwanza ndio alafu kwanza inasemekana alifungwa mikono, akafungwa macho, akazibwa macho na akarepiwa, na baada ya kurepiwa basi akawekwa kwenye gunia na kutupwa kwenye uwanja wa Manyani huko Manyani ground ya huko pande za Kisauni bado, ambapo mtoto mwenyewe ni wa grade 5 ambaye ana miaka 11 na alikuwa anaitwa Glorious na mamake ni Elizabeth. Basi mama alimtafuta mtoto wake, maanake inasemekana alipotea tarehe 14. Mama alipotoka kazini aliulizia, basi akaambiwa mtoto yuko hapo nje na ni mkubwa anajielewa, atakuja, lakini mtoto hakuja kabisa na mama ikabidi sasa akaanza kufuatilia na akapata tu habari, akaambiwa basi kuna mtoto amekufa yuko mahali fulani, kwa hivyo nenda kuangalia kama ni huyo. Alienda na akapata mtoto wake kweli ni huyo, na kifo ambacho kilimpata basi ni kibaya, maanake alimpata amekufa kifo chengine cha kuhuzunisha ambacho amefungwa na mtoto akarepiwa. Basi polisi wamejitokeza na kusema kuwa watafanya uchunguzi na waliofanya kitendo hicho basi wakaweze kushikwa na kushtakiwa. Naam, ni habari ya kuhuzunisha sana ambayo inafanyika pande za Mombasa, ambayo hii ni alert kwa wazazi wote, wazazi wawe makini na pia majirani pia nao waweze kuwa makini, wakajiweze kuelewa ni mtu gani ambaye anaingia kwa kijiji na ni mtu gani ambaye anatoka na mtoto. Manake pangekuwa na watu labda wangeona kitendo kama hicho, labda mtoto hangerepiwa na mtoto hakuaga. Mwalimu pia amejitokeza akasema mtoto huyo alikuwa sharp sana darasani, alikuwa anaelewa mambo, anashika. Hata kukiingia mtoto mgeni bado yeye anamkaribisha na anamfundisha kama haelewi, kumaanisha ni mtoto ambaye alikuwa sharp. So haijajulikana kama shida hii ni kwa sababu ya wale watu ambao wanatumia mambo na uganga kienyeji, wanaambao wafanye hivyo ndio matajiri, ama ni mtu tu alikuwa na kisasi na familia hiyo ndio akaweza kufanya kitu kama hicho, bado haijajulikana, lakini tunasubiri uchunguzi wa polisi ukaweze kufanyika kwa haraka, ndio tukaweze kujua ni nini kilichosababisha mpaka mtoto mdogo namna hiyo kufanyiwa kitendo cha kinyama kama hicho. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Macho, kumfunga miguu kama mbuzi. Nini alichokukosea jamani? Amekufa kifo cha uchungu mtoto wangu jamani. Mimi hiyo kitu haitakai ndani ya roho yangu jamani. Mtoto wangu amempeleka hivi hivi tu bila sababu. Afadhali hata angeumwa ningejua. Mwalimu wake anampigia simu anashtuka, hata imebidi waje waniulize imekuwaje huyo mtoto. Anasoma buriani, nilimtoa private huo mwaka ulioisha, ndo nimempeleka sasa, amesoma tamu ya kwanza kwa serikali. Sasa ndo nikampeleka kule, na mwaka ujao nikuta anafanya mtihani wa CBC, yuko la tano, mwaka ujao anaenda la sita.
Kisa kitokea hapa
Mimi sijawahi kutokewa na kitu kama hicho.
Ni mtoto mzuri, very active, wakati wote yeye ni mchangamfu. Nikiingia
Hawa watoto wako huko nyuma, watoto wako.
Subiri, subiri.
Nikiingia darasa
Kevo, ama so ama sogea. Eh. Ngoja kidogo.
najul
Ngoja kidogo. Sawa.
Najulikana kama Catherine Nyange. Mimi ni mwalimu wa huyo mtoto marehemu Glorious Kaigi. Kusema ukweli, Glorious ni mtoto mchangamfu sana sana, hata hawezi kukaa mahali pamoja wakati wote, hata kama kazi Kama kazi ni ya mwanafunzi mwingine, yeye atafanya. Ni mtoto yani ni mchangamfu. Tena darasani ni mtu ni mwepesi wa kuelewa. Huhitaji kuzungumza sana ama kueleza sana, hata yeye anaelezea wenzake. Hata kuna mwanafunzi amekuja tu juzi, kidogo ana matatizo ya kusoma, yeye ndo anamuongoza, anamwambia hiki ni kitabu fulani, hiki kitabu. Kwa kweli ni mtoto mzuri. Kando na hiyo, katika mambo ya michezo nini, yeye ni mtoto mzuri. Hata juzi Alhamisi amekuwa position 1 katika 200 meters. Mashindano haya yalifanyika kule Aga Khan. Mimi kama mwalimu, I have created awareness to the children kila wakati, kila wakati. Manake mwalimu ana jukumu la kufundisha, pia ni jukumu la mzazi. Mimi nauliza serikali, until when? Until when are we going to lose our children? It hurts. It hurts. Ijumaa tu nimekuwa na yeye tukifanya somo la creative arts paper mash, very active. Yani, why? Kwa nini? Why did it have to happen this time?
Mtoto amechukuliwa pale before inaelekea kama saa 7.
7 mchana.
Na mtoto anasikia alikufa kuanzia asubuhi, amepatikana pale. Watu wakawa wanasema wanamtafuta mwenyewe ni nani, mwenyewe ni nani. Mimi nikapigiwa simu, ndo nikifika pale nakuta mapolisi kila kitu wako pale, magari yao kila kitu.
Mtoto alitoweka saa 7 mchana, ukaenda polisi saa ngapi?
Mtoto alitoweka saa 7 ya mchana, na mimi nilipokuja before saa 12 namuuliza kakake, kakake ananiambia mtoto dadake yuko hapa anacheza. Nikamuuliza mpaka saa hii mbona hajaingia? Na hata kama nipotea au kama ameenda kwa mtu si atarudi? Mbona hata asubuhi nimeamka simuoni? Na ndo nilivyo nimezunguka nimechoka tena, sasa ndo nikaambiwa sasa nenda Manyani utapata kuna mtoto amekufa huko.
Nipeleke polepole, saa 7 alitoweka, ukaenda kwa polisi saa ngapi?
Sikwenda polisi, mimi nilipotoka kazi ndo nikamuuliza ndugu yake, akaniambia before saa 7 walipopika, akamwambia kula, akamwambia mimi nimeshiba. Kakake akaniambia yeye anacheza yuko hapo juu. Sasa nikamwambia kama anacheza mbona hajarudi mpaka saa hizi? Mbona mdogo wake mdogo amerudi? Mbona yeye hajarudi? Tukaanza kuteta mimi na yeye, nikamwambia hebu shika njia twende tukaulizie kule. Tukaenda kwa shemeji yake, kwa babake mdogo. Tukampigia simu. Babake mdogo sijui ni alizima simu hata sielewi. Tukasema hapana, wacha tumuite hapa kwa mlangoni. Tukamuita mlangoni, bibi yake akatoka. Tukamuuliza Gilo yuko kwako? Akasema hapana. Sisi tukashika njia tukarudi. Tukakaa kaa hapa nje tena, nikasema wacha niende nizunguke tena. Kazunguka nikaangalia mtoto sikumpata. Ikabidi tena nirudi polisi. Nikamwambia jamani, mtoto wangu roho inaniuma mpaka sasa hivi sijamuona. Akaniambia yule mtoto si anajua kusoma, hata anaweza sema mamake ni nani. Nikamwambia ni sawa, lakini kitu mambo ni mawili, naogopa labda atarepiwa na yule ni mtoto wa kike. Akasema mama, kuwa na imani, mimi nakupa imani, unaweza mfata. Nikamwambia sawa, acha mimi niende nikalale. Usiku siwezi lala. Nikisikia ile sala sala sala, natoka nachungulia, naona kumekucha, bado. Kulivyokucha mimi nikaanza sasa kuzunguka kutembea. Karudi pale kwa mapolisi. Polisi akasema hapana, ngoja tuangalie mwenye yuko mwenye ametoka kazi sasa hivi, mwenye anaingia kazi asubuhi station ya chini. Akampigia madamu mwingine mwenye anaitwa Mwende. Mwende akapigiwa simu akamwambia kuna mtoto mwenye amekuja hapo tofauti, ameshikwa akaletwa hapo. Mwende akasema hapana. Na kumfunga macho, kumfunga miguu kama mbuzi. Nini ni alichomkosea jamani? Amemrepu mtoto kila mahali, mtoto mdogo jamani. Na kumfunga macho, kumfunga miguu kama mbuzi. Nini ni alichomkosea jamani? Naona watu wamejaa wengi. Nikiangalia gari la polisi, nikasema hapa hakuna mambo mazuri. Nikiangalia mtoto kwenye kigunia ameunua miguu hivi, nikasema ni mtoto wangu yule.
Nilivyomuona kwa kweli mwenzangu, nimehuzunika sana kama mzazi. Amekufa kifo ambacho si kifo. Jamani, wacha hata sina mengi ya kusema.
When are we going to lose our children? It hurts. It hurts. Ijumaa tu nimekuwa na yeye tukifanya somo la creative arts paper mash, very active.
Kuna watoto wanaibiwa hususan na ukiangalia huku kwetu tumebarikiwa na watoto wengi.
Kuwa na watoto wanatembea mbali mbali katika mitaa.
It is a clear incident ya femicide, na tunaona kwamba hivi visa vimekuwa vingi sana, and the $1 million question ni kwamba hawa watu lengo lao lilikuwa ni nini?
Wale wote walitenda hiyo kitendo watakamatwa ili waweze kuchukuliwa hatua.